Nimeiona kwenye klabu mbili kubwa ambazo ni Ahly na Mamelodi Sundowns. Hawa ndio timu pekee za Afrika ambazo naweza kusema nimeona wanafanya the same rotation ambao unaweza ukaifananisha na mtu kama Pep kwa sababu ya kuamini katika uwezo wa wachezaji wake wote. Unajua mtu anayewajibika kwa uwezo wa wachezaji ni kocha. Sawa. Even though sometimes tunaishi kwenye mpira kwa kuassume kwamba kocha yeye akiwa na wachezaji wazuri tu kila kitu kiko sawa sawa. Normally huku rotation inafanyika kwa lengo la kama hivyo kuwapumzisha watu, lakini mara nyingi utakuta ule uwiano wa dakika hauwapi wachezaji wengine nafasi ya kuwafikia wenzao, na matokeo yake kuwa kuna tofauti kubwa sana ya wachezaji wanaoanza kwenye kile kinachoitwa kikosi cha kwanza na wachezaji ambao hawaanzi. Kwa mfano, nimewahi kutoa mfano wa mtu kama Kennedy Juma. Amekuwa Simba muda mrefu, lakini ukipima dakika ambazo anakuwa anapewa uwanjani ni dakika chache sana. Unaweza ukamwangalia mtu kama hata Yanga kwa kesi inayoendelea kwa watu kama kina Gift Mauya, maybe the same itatokea pia kwa Jonas Mkude, kwa mtu kama Skudu, lakini Simba iliwahi kutokea pia kwa mtu kama Gadiel.
Na sasa hivi Nikuongezee sasa hivi pia Faridi Musa ndio.
Farid yes. Farid Musa.
Amekuwa nje kwa muda mrefu.
Yes, lakini kikawaida Farid Musa kuna wachezaji wengi pale wa Ihefu anawazidi uwezo wa msingi ule. Lakini sasa hatuchezi football kwa nadharia, unajua Farid Musa kiwango chake lazima ukimaintain, na unakimaintain kwa kumpa dakika za kutosha za kuperform. So sidhani kama as it is sasa hivi tunaweza kusema Yanga ina kikosi kipana, hasa kwa kuzingatia reaction ya mashabiki wenyewe wa Yanga kwa kocha wao, kwa aina ya mabadiliko aliyofanya, kwa sababu kocha anawajua wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi. And I believe kwa kocha kila mchezaji ni muhimu, lakini kwa pressure ambazo anazipata na kwa matokeo yale ya jana, believe it or not, maybe hatutoona tena kocha akifanya rotation baada.